Mwanzilishi wa shirika la utumishi wa umma na uongozi Esther Waringa amezindua azma yake ya kuwania kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti chini ya kauli mbiu ya "Pamoja Twaweza". Waringa, ambaye atasimama kama mgombeaji binafsi, amesema yeye ndiye anafaa zaidi kuwa rais wa kwanza mwanamke humu nchini.
Katika Jamhuri ya
Esther Waringa alizindua rasmi azma yake ya kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu mwezi Agosti.
I, Ambassador Esther Waringa, assume the responsibility to lead this country as the fifth President of the Republic of Kenya.
Mwanzilishi wa shirika la huduma kwa umma na uongozi ndiye mwanamke wa kwanza kutangaza rasmi nia yake kuwania kiti cha urais mwaka 2022.
As Esther of the Bible saved her people, I am ready to save my country from the economic, social, and political instability.
Allow me to vehemently dispute that position in the strongest terms possible and to declare the formidable entrance of a female horse.
Huku akisema wakati umewadia kwa taifa kumchagua rais mwanamke, Waringa anasema yeye ndiye suluhu ya tatizo la kutoafikia usawa wa jinsia. Waringa hata hivyo atahitajika kutimiza mahitaji ya kikatiba ili kuwania kiti hicho. Kifungu cha 137 sehemu ya kwanza cha katiba ya Kenya kinasema yeyote anayepania kuwania urais kama mgombea binafsi ni sharti aidhinishwe na wapiga kura wasiopungua 2,000 kutoka katika kaunti zilizo na idadi kubwa zaidi ya watu.
To a great extent, I will not really to be confined in a political party, but I would like to be an open candidate where we embrace everybody.
The only person you can vest your interest in and believe that you'll be safe is a woman. You cannot trust a man. I'm a man.
Manifesto yake imejikita kwenye masuala kama vile kupigana na ufisadi, kuimarisha uchumi, hali ya elimu, kilimo na muundo msingi miongoni mwa mengine. Kamchemenza, Darubini Wikendi.